Mimi ni mtu amesoma na mimi ni mzee kidogo na nimekuweko katika hii siasa kwa miaka mingi. Mimi nimekuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, nimekuwa kwa hii serikali ya William Ruto. Nikaanza kuona dalili ya kwamba rais na RAILA wameanza kuongea. Rais William Ruto ni mkubwa yangu, mimi siwezi bishana na yeye na siwezi pinga ile anataka kufanya. Nilipoanza kuona wameanza kuongea, nikarudi nyuma kidogo, na kama ulidiscover kuna pahali ilifika nikawacha kupiga RAILA. Sijui kama uli notice.
Yeah.
Nikawacha kutoa makobora ile nilikuwa natoa, kwa sababu mimi ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto. Wewe ukiona bosi yako yule mtu unapiga wameanza kuongea, utapigana na yeye kufanya nini?
But yeye alikuita akakuongelesha akakwambia tumeanza kuongea na mzee.
Mimi naona tu, bana haja niambia, mimi naona tu, naona tu, naona. Siku nimeona hao pale na MUSEVENI na ng'ombe kwa picha,
Msituni huko.
na mimi nilikuwa nimemsindikisha rais kwa airport, hakuniambia, lakini si mimi ni mtu mwerevu.
Na hakukuambia anaenda Uganda.
Saa ile nilimuona pale na RAILA na MUSEVENI na yeye wakiongea, nikaenda pale State House, ile mitego yote nikatoa nikatupa, kwa sababu hiyo nyumba hapana yangu, hiyo nyumba hapana yangu.
Akasema hakuna haja.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya kujituma, unasikia? Nilipoona wanaongea na ninaona wanaelewana, mimi nikasema mimi ni mtu mwerevu. Kikwetu kuna msemo wanasemanga, kuna mambo ingine hutakiwi kuambiwa. Sijui kama unaelewa Kalenjin.
Unajijazia.
Ile unaona, ati lazima unajijazia.
Unajijazia tu.
Nikajijazia kwa sababu mimi si mtu mjinga vile watu wanafikiria. Na vile nilijijazia imekuja kuwa namna hiyo. So nikajua hapa bosi yangu na yule wameelewa.
Unakubaliana.
Mimi nikasema mimi sikuwa na shida. Mimi nilikuwa na kinga bosi yangu. Kama yeye mwenyewe amekubali hii mzee hapana mbaya, niko sawa. Kutoka hapo najua nilifanya nini? Nilirudi nikaketi chini nikajiuliza, sisi watu ya mlima wakiongozwa na mimi tulipiga Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuleta RAILA. Tukasema RAILA ni mbaya, wacha tuende kwa William Ruto. William Ruto huyu president ambaye tulisema ndio mzuri hatutaki RAILA, amechukua RAILA.
Amechukua RAILA sasa wameelewana naye.
Sasa tukasema sisi tuliuliza nini mtoto wetu Uhuru Kenyatta? Mimi nikaenda nikaomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu nikasema tulikukosea mtoto wetu, tulikupiga bure kwa sababu wewe ulikuwa unasema RAILA ni mtu mzuri. Yule tulikuwa tunasema ni mzuri, si RAILA mzuri, amesema hata RAILA ni mzuri. Sasa marais wawili wamesema huyu ni mtu mzuri. So sisi nikaambia watu yangu sitaki kusikia mtu naingilia Uhuru Kenyatta tena. Tukaomba msamaha, tukasema tulikosea Uhuru kwa sababu alikuwa ametuambia RAILA ni mtu mzuri, William Ruto ametuambia ni mtu mzuri. Sisi sote tukakubaliana RAILA ni mtu mzuri. So juzi, sasa juzi aliposema, rais aliponiita akasema nimeona huyu RAILA na watu yake tuwalete kwa serikali ndio tulete kila mtu pamoja.
Hivi sasa Uhuru Kenyatta former president.
Mimi nikakubali kwa sababu sasa Uhuru Kenyatta alisema ni mtu mzuri, William Ruto amesema ni mtu mzuri, amesema tumulete ndani. Sasa mimi ningepinga ya nini? Hata mimi hata kama ningepinga na rais aamue atamulete, mimi sina uwezo wa kumkataza.
Okay, basi uhusiano wako na former president Uhuru Kenyatta sasa hivi naongea vizuri, kila kitu iko sawa.
Iko mzuri. Iko mzuri, iko uhusiano mzuri.
Anasemaje sasa hivi kuhusu hii mambo ya impeachment yake?
Unajua sasa hiyo ni maneno yetu ya nyumbani sasa. Sasa unajua yeye ni mzee ameretire, ni kiongozi wetu ya mlima. Sasa huyo sasa hatusumbui na maneno mingi, hatumsumbui na maneno mingi. Lakini sisi tulisema hiyo maneno imefika mwisho. Kwa sababu tulikuwa tunakosania huyu RAILA Odinga. Sasa huyu RAILA Odinga amesemekana ni mzuri na kila mtu. Sasa si vita imeisha.
So uhusiano wake na rais wa sasa hivi William Ruto iko namna gani kati ya Uhuru Kenyatta na
Mimi hiyo mambo ya rais huwezi uniuliza mimi, hata kama najua siwezi kukuambia kwa sababu siwezi ongelelea mkubwa wangu.
haujapata fununu wanakaa namna gani?
Ukiuliza mimi uhusiano yangu ni mzuri. Uhusiano yangu unaweza kuniuliza maswali mimi mwenyewe.
So hapo kwa ile story ya intelligence ya Noordin Haji kuliendaje?
Mimi nilitoa maoni yangu na sitaki kuongea juu yake. Unajua mimi ni Mkenya. Mimi ni kiongozi na niko huru kutoa maoni yangu vile naona mtu nafanya kazi yeyote.
Waziri fulani niseme mimi nikiangalia hii kazi yake haifai, haitoshi, na kikatiba nimekubaliwa kwa sababu mimi ni Mkenya na niko na hizo rights ya kuwa na opinion of the performance of any public officer, and I can give an opinion of what I think.
Yes.
It doesn't have to be accepted, it doesn't have to be right, but I have an opinion.
Yeah.
Na mimi ni mtu pia experienced, nimekuwa kwa serikali for a long time, so niko na ujuzi ya kuangalia vile mtu anatekeleza kazi yake na kutoa maoni yake.
Yeah. So uhusiano yako sasa umeshakubaliana na
Mimi sina shida, there was nothing personal.
yeah.
Nilitoa maoni vile mimi naona wakati huo.
Akarekebisha mahali inahitajika, maisha yakaendelea.
Yeah, na naona si mbaya sana, naona si mbaya sana.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Naibu Rais, wakati mlikuwa mnaomba kura na President William Ruto, mlitembea nchi nzima, mkatembea mpaka Kericho, mkatembea mpaka Bomet na kila mahali, na ahadi ambayo uliwaahidi ni kwamba bei ya majani chai itahakikishwa kwamba itakuwa sawa kila mahali. Tukiongea sasa hivi, wakulima wa huko Rift Valley wanasema kuna tofauti kwa bei ya majani chai kule upande wa East na West si sawa. Huenda shida ni nini? Sababu
Ukweli ni kwamba rais alinipatia jukumu la kuleta mabadiliko katika sekta ya majani chai na kahawa na maziwa.
yes. Yes.
Na ukikumbuka nilifanya kongamano pale Kericho, Kericho Tea Conference ya siku 3, tukiangazia yale tutafanya ndio tuweze kufanya marekebisho.
Yes.
Na shida moja tumetatua ilikuwa ya kwamba ile tea bill, ile Tea Act ya Senator Cheruiyot ilikuwa imekwama pale kotini kwa sababu kuna watu walikuwa wameenda wamepinga utekelezaji yake. Mimi nimeweza kufanya juhudi kubwa sana na kuwaita wale wote ambaye walikuwa wameenda kotini na kukubaliana hao waondoe hiyo makesi, na wameondoa, na kwa hivyo kutakuwa na marekebisho. Tuko na quality ya chai pale Mombasa auction. Na quality ya chai inakuwa determined na mambo mawili: mchanga na vile inachunwa. Quality ya chai ya pale Bonde la Ufa kwa wakati huu iko chini kiasi fulani, na ndio majani chai ya kutoka area hiyo ilikuwa imekwama Mombasa. Nilienda kuchukua.
Kuna issue tena ya makatel hapo. Hadi sasa hivi mshakamilisha?
Wacha nikumalizie. Pale Mombasa kulikuwa kumewekwa reserve price ya majani chai auction, lakini ile bei iliwekwa, ile majani ilitoka Western Region, quality yake ikakosa kufikia ile bei ambaye ilikuwa imewekwa.
Yes. Osha.
Sasa tumeenda pale tumetoa hiyo reserve price, hiyo majani chai imeanza kusonga. Suluhisho la kudumu, one, iko hawking mingi sana inafanyika pale katika Western Region
Ni miaka miwili sasa.
ambayo inaharibu quality ya chai. Kuna watu wanaenda wanachukua majani chai katika kila shamba, wanakuja wanalete factory ambayo inakuja ina downgrade ile quality ya chai. Na hiyo tumeagiza maafisa wetu wa utawala wanasaidiana na polisi na zile KTDA factories kuhakikisha ya kwamba mambo ya hawking imeangaliwa. Number 2, tunaendelea kuhimiza mafactory zote, sio Western Region hata Eastern. Tukubaliane ya kwamba ni wakati ya kutoka ile mtambo wa CTC tuende ile inaitwa Orthodox Tea. Orthodox Tea bei yake iko $1 juu zaidi ya ile majani chai ya kawaida. Na ndio sisi tumependekeza katika serikali kuu, katika serikali za ugatuzi na KTDA factory, tukishikana tuchangie, tujaribu kupindua hiyo mitambo ya kuprocess chai tuweke ya Orthodox Tea, kwa sababu soko yake iko kila pahali, iko Iran, iko Pakistan, na bei yake iko hali ya juu kiasi fulani. Kwa hivyo juzi hii maneno ya kotini sasa tumesuluhisha. Ndio sasa mazao ya the Tea Act ile ya Senator Cheruiyot itaanza kuonekana, kwa sababu sasa koti ilikuwa imesimamisha utekelezaji ya vipengele kadhaa ya the Tea Act. Kwa hivyo sasa tuna matarajio ya kwamba matunda ya hizi sheria ambazo zililetwa na Senator Cheruiyot itaanza kufanya kazi.
Tukiwa hapo naibu rais, bado na kuja kwa swali la Edwin ambalo alikuwa amekuuliza uhusiano wako kati yako na upande ule wa Rift Valley. Kuna madai ambayo inaendelea mtandaoni kwamba umetoa wafanyikazi kutoka ofisi yako kutoka upande wa Rift Valley. Je, uone ukweli?
Unajua sasa wale watu wananipiga Wananiandama kutoka kila direction ati ndio nikosane na Wakalenjin, na hiyo ni ndoto. Mimi nimekaa na Wakalenjin siku mingi na tumezoeana urafiki sana. Nilikuwa kwa serikali ya Moi na nilitengeneza marafiki wengi sana, na watu ya Wakalenjin wananipenda mimi kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli, na nimeona hiyo ni jamii pia ya kusema ukweli. Pia hao jamii ya Wakalenjin kama sisi hawataki usaliti. Kuna watu wanajaribu kulete fitina ati ndio jamii ya Wakalenjin wanichukie mimi. Hiyo waliniwekelea mambo ya Gen Z, oh sijui kupindua serikali, hiyo maneno yote ya uongo. Sasa wanaeneza uvumi ati ya kwamba mimi nimefuta Wakalenjin. Ofisi yangu imejaa jamii ya Wakalenjin na ile watu ya maana sana katika maisha yangu, ile kazi muhimu nimeweka kwa mkono yao. Deputy head of my security ni Assistant Superintendent of Police, anaitwa Tanui. Ndio mtu ambaye mimi naamini kabisa, na ndio naenda na yeye mpaka ng'ambo, naenda na yeye Nyeri. Kwangu Nyeri hata nimempatia nyumba ya kukaa, nimemwambia tu ile hawezi fanya huko ni kuoa huko, kwa sababu yako na bibi yake, lakini kitu kingine yote afanye, hata akitaka shamba nitampatia. Deputy head of my security ni Assistant Superintendent of Police, anaitwa Tanui. Driver wangu yule ninaamini kabisa, nimekaa na yeye 19 years, anaitwa Sami Chebigon, ni kijana kutoka pale Kapsabet. Nimeenda mpaka kwake nyumbani, nimekula ugali na muziki kama hii mimi nakunywa hapa, na hii muziki hapa ndio anajuanga vile itafika hapa. Mimi ile msichana unaona nikitembea naye asubuhi, si unaona nikitembea iko msichana mweusi kama mimi, anaitwa Martha Chemtai, mtoto ya Kericho, ndio personal trainer wangu, ana train mimi. Hata mama Gachagua alikuwa anauliza, wewe mbona umetafuta msichana ya training, kwani hakuna wanaume anaweza train wewe? Nikasema huyu kale huyu hii Martha Chemtai ananipenda, ananichunga, amenisaidia sana. Nilikuwa na tumbo kubwa, amenisaidia mpaka imekuwa sawa sawa. Personal trainer yangu ni Martha Chemtai. Japheth Kiplagat, huyu director of communication kwangu, Jeremiah ako hapa, mmekuta yeye hapa, si mmekuta hapa? Sasa nyinyi mkiambiwa nimefuta mtu, nikiangalia personal assistant wangu, personal assistant ile mtu ambaye anaamua ni nani ataniona, nani atakuja siku fulani, ninaenda wapi, gari itatoka saa ngapi, anaitwa Toet, ni kijana ya hapa Bomet. Ile msichana alinipatia jina Riggy G, anaitwa Ivy Chelimo,